Hello Juliet. Hello. Aki please. Please Aki, nimekosoa vibaya, siwezi believe kitu imenihappenia. Aki please, kama unaweza kama mtu nikueleza Aki Juliet, please please. Kuja Aki.
Grace, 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 najua uko na ndoto ya kuwa model wa Afrika. Grace, najua uko na ndoto.
Aki Vila, siwezi amini huyu mzee amenifanyia nini. Mr. Njoroge.
Aha.
Amenigusa matako kuambia bibi yake ananifukuza kwa nyumba.
What?
Amenifukuza.
Alikwambia aje?
Ameniambia ati mzee wake azifanya hivyo nadanganya, amenifukuza.
Hey.
Pia mzee hata amezidi miaka ya babangu.
Hebu ngoja kidogo. Wewe fanya aje? Si unajua huyo boss?
Yeah. Ni boss wako lakini sasa ni mzee kwangu.
Fanya hivi. Go.
Mbona hivyo?
Wewe fanya aje? Wewe enda tu home, have a rest, alafu tuonane tena.
Okay.
Eh. Yeah, go.
Jipe moyo, jipe moyo, oh, jipe moyo.
Ah, mzuri mzuri.
Habari yako? Oh, huko naona unasoma soma Biblia.
Yeah, karibu. Niko Nasoma Biblia kidogo hapa tusikue masiku.
Oh. Kuna kesi nilikuwa nachunguza kidogo, ila nilisikia kwamba ulikuwa kwa bar 48 au 72.
Umesema kwa 48 au 72?
72.
Sikuwa huko. Sikuwa huko.
Unakataa na nina shahidi, unajua ulikuwa huko. Acha kukataa.
Na ninasema mimi sikuwa huko. Na ningekuwa kushauri kwamba achana na hiyo maneno. Kama ndugu yako wa tumbo moja, achana na hiyo maneno.
Haya, mimi nishakwambia, usiseme nisikukwambia.
And why is your face so crowned like this?
If I may ask, look at the place. Such pathetic. And first, I need to know why you called me exactly.
Hey, come on, relax. Look, this is where we can't be seen.
Nobody can see us because that's what your mentality gets you into. I'm not ready to do it again.
Come on, Dr. Silas. I feel like you're losing me.
I'm not. Exactly.
But why?
Look at me. Doing the same thing all the time, expecting different results. A waste of time. I'm tired.
Relax, relax. I feel like you're losing focus. Remember our mission. You're a profession in this. Come on.
For this time, I am not doing it.
Doctor, relax. We can do this. We can.
Give me a genuine reason as to why.
Come on. Don't you want to be happy? Relax. Relax. You see?
Okay. On a second thought, but now, things are not happening. Things are not working out.
We just have to put it that way. Dr. Silas, we don't have to rush things.
And do you think it's all happening?
Yeah, according to me, yes.
So what's your plan?
Ni sawa, lakini enda, lakini usiwahi rudi hapa tena juu ya hiyo maneno.
Kwanza nilikuwa naenda, lakini uchunge sana. Hiyo kesi nimesikia ulikuwa huko.
Ni sawa, enda tu salama.
Madam Boss, I'm sorry I'll have to say this. I'm just fed up with this and I'm not going to continue with this mission. So
Come on, Dr. Silas.
just let me go.
Dr. Silas,
I'm fed up.
I think you talk too much and it's not good for your profession.
Grace, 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 najua uko na ndoto.
The economy of Kenya is deteriorating day by day. If I may ask you, my son, what was the sales today?
Papa, today things are going down.
Oh, my son, Jane called me, but I forgot to tell you. Lakini amesema kuna venye alishika kidogo. Kesho asubuhi na mapema anakuja kukuchukua.
Papa, I was already judging.
No, my son, don't be that fast to charge somebody. Lazima customer wako ujue ni kwa nini hakukuja.
Papa, sorry. I will be.
Ah, John, na hii nyumba niliona tulifunga. Iweje kufunguliwa milango hivi? Kuna mtu ndani?
Papa, naona zile viatu ni za Grace. Kwani amerudi?
Eh? Lakini uko hapa. Vipi kazi?
Habari yako baba?
Nzuri sana mtoto wangu Grace.
Nimetoka kazini jioni, mzee alijiheshimu.
Ala? Grace wasemaje?
I never supported those kind of jobs. Nachukia hao manguruwe.
Grace, chukua jembe. Uweke kwa nyumba. Lakini nataka ufanye kitu moja. Usiwe na wasiwasi mtoto wangu. Yeye yote itaenda sawa sawa. Sawa.
Hai.
Papa, leta nikusaidie.
Karibu tu.
Sawa mtoto wangu. Acha tuingie kwa nyumba mtoto wangu.
Umearabwa. Habari ya habari yako za
Be. Mzuri.
inakuwaje best bwana, unanipotelea yako na kungoja kutoka sijui saa ngapi hadi
Okala osiepna, sijapotea. Ni hali ya maisha tu, so ilinibidi tu nisake sake pesa.
maisha imekukonga, lakini ile kukonga imenikonga ndugu yangu. Unajua siku hizi nilikuwa nakaa ile nyumba, si unajua kuna maisha ile nilikuwa inanipeleka
Najuanga ulikuwa unanipitanga hata nikienda huko mjengo bana, maisha imenishinda kabisa.
bwana. Unajua ko sijai kula hii unga ya kisiaki sasa kula yako ya duka sasa maisha inanipeleka kunipeleka ndugu yangu.
Haijashindikana baba.
Naona tumbo ilikuwa huko sasa imerudi nyuma.
Na yangu je?
Sasa sasa ninaishi nyumba ya mabati. Mtu akipita nasikia tu wako kwa nyumba.
Niko na ya ndugu yangu.
Nipate yako hiyo idea.
Okay. Lakini tunaweza fanya.
Mhm.
Unaona ule msee anaishingi huko saizi za huko chini. Chini kabisa.
Yule
Ule mdozi, unamjuanga?
wa, Mwenye kuna zuri na kaa kama ya pesa.
Huyo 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 huyo.
Lakini sijuaki unajua yako kazi anafanya. Anapokuwa ni.
Hadi mimi sijuangi kazi anafanya, lakini nimejua yenyewe tukijaribu hata kwa kazi yeyote anaweza kutusaidia.
Si ni ile nyumba mzuri na kaa huko.
Huko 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 upande wa juu huko juu.
Ile yenye tulitamani tukaplani tuende kuiba lakini ikashindikana juu ya dogs. Wameandika kwa gate dogs.
Sasa tunaweza enda lini? Twende tuombe basi.
Nataka tufanye hivi. Si hata lazima ni yeye, si hata ni yeye peke yake. Tutafutako hii town tunatembea kutembea. Unaona? Tunaangalia yako penye kazi iko.
I'm ready. Sahi, mimi niko ready, tunaweza enda.
Uko tayari kabisa.
Tayari kabisa.
Lakini kwako ni kazi yeyote tutafanya. Unajua ko nimepika mjengo bwana sahi.
Hata kama ni kuchota choo mimi niko ready.
Sahi kitu yangu haiko. Nimekonga mjengo bwana hadi maisha. Sijai kule unga ya kisiagi bwana. Tuende kwa yule tujaribu kwanza. Unaona mtosha na konga na pesa kuna zuri na kaya ya pesa.
Namjua.
Nataka tutembee wako huko kesho. Tukitembea yako tumuulizeko kama atatusaidia kazi.
Chege kiterach, twende tu.
Akitupatia kazi unajua huko ni unga ya kisiagi peke yake. Hii unga ya duka hakuna. Unga ya kisiagi kisiagi.
Wewe ndo napendanga ile ya duka, lakini mimi niko sawa na yeyote, nitakuwa sawa.
Tunatembea huko kesho. Na tafadhali ndugu yangu utoe ile sura ya kulia. Unajua kwako kuna sura fulani na kwako nayo unaficha. Ndugu yangu sikiza, acha nikwambie yako vile tunaomba kazi.
Twende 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 twende, niko sawa, niko sawa. Okay.
Kuja hapo uniombe kazi. Mimi ni mdosi.
Habari yangu mdosi.
Ukisema habari yangu tutapoteza kazi bwana.
Ni sawa sawa.
Na hiyo Kiswahili yako kilamu kwa kichwa. Usinifanyie mchezo bwana. Unajua ko mimi ni najua Kiswahili. Kujako vizuri.
Habari yako mdosi.
Niko salama.
Mimi naitwa Niki.
Unaitwa Niki.
Niko tembelea wewe.
Nini imekuleta hapa?
Kitu ambacho imeleta mimi kwako mdosi ni kuomba tu kazi, hata kama ni kuchota choo mimi niko ready.
Na usimuite eti mdosi kila wakati. Unajua hata tuonako hatuna kazi kwingine. Anze kutupeleka hivi hivi.
Samahani mdosi.
Umuite mdosi mara moja. Sasa nataka ukienda unajua kama akikataa kabisa unatoa ile machozi yako. Ndugu yangu nakuaminianga. Nakuamini ndugu yangu, ile machozi unatoanga kwa zedi.
Samahani mdosi.
Si ulilipwa juzi juu ya kulia vizuri.
Nilipewa kwa ile animal.
Very good. Toa sikuchi.
Sasa mdosi, mimi niko kuja kwako. Nimekuwa nikilala njaa.
Hiyo ni mzuri.
Nimeambiwa nikuje naweza pata hata kazi ya kuosha manguo. Tafadhali.
Nguo ni msichana, hiyo ni mbaya. Leta ingine. Unaweza fanya nini?
Naweza chunga ng'ombe.
Hiyo ni mzuri. Ako na ng'ombe kweli? Hebu tuchunguze. Ako na ng'ombe.
Naweza kuwa nayo.
Hiyo naweza ongea itufute kazi.
Hii ndio place tutafanya interview.
Ndio hii.
Sasa ndugu yangu akikataa itabidi, hebu pika magoti muombe kazi.
Samahani mkubwa. Niko tayari hata kuchunga ng'ombe, kama ng'ombe hakuna naweza kukulimia, kama kulima hakuna mdosi na
Watosha kwa kuangi na shamba ndugu yangu. Usilete hiyo tena. Wewe toa machozi tu peke yake. Hiyo vitu vingine nitakuwa naongea.
Samahani mdosi, nimeomba. Nimekusii.
Chako ndugu yangu, hiyo tutapata kazi chimama. Hiyo sasa umelia ya kutosha. Tuendako tutafute kazi.
Sasa wewe unaniweka mimi ndio nafanya hizi zote na kazi tunaenda kuomba wote.
Wewe tena umeniacha fitina ndugu yangu. Naweza change mind bwana.
Usichange wewe.
Usinilete yako.
Kwa hivyo hujateseka, unataka kuchange mind yako saa hizi hujateseka.
Unajua kama si unga ya kisiagi nimemisi ndugu yangu, mimi singetafuta kazi. Nimemisi unga ya kisiagi lakini wacha tu ndugu yangu tu.
Hello. What do you mean? Till now. Election period is around the corner. Wanacheza na pesa zangu.
What is it?
Coming to you. You mean you don't want to bear me a child? What do I marry you for?
So, does it mean I'm going to be your childbearing machine or what?
Oh, come on. So I should lose my yummy waist, like my yummy figure, to being a model to impress your family? No.
Your yummy figure means nothing to me. What is important? The bride of a woman and the bride of a man having a child. What do you mean?
Richmond, you saw me modeling. People clapping for me. My name was Fame. And what did you do? You fell blindly. I can't be a prisoner of love just to impress you. Oh, please.
So meaning I wasted and invested my feelings on a rock.
Whatever. You know what? I don't just want to listen to this. Excuse me.
You will come to regret this.
Mi kesho nitakuja. Unadhani kesho utafika?
Lakini nitaona kama kesho nitakuja.
Unadhani babako anaweza kukubalia kweli?
Eh, hawezi kataa. Lakini boyfriend yako atakubali ukuje?
Boyfriend kitu gani? Yaani mpaka siku hizi bado unategemea boyfriend? My money is my money. Her money is ours. I don't care. Kazi nitakuja kesho.
Yes, Mr. Tom. Kindly, I need you in my house the next 15 minutes. You are messing with my campaign. It's an urgent issue. You have to come.
Hii mji unatembea hapo pole pole.
Naomba na story nyingi.
Alafu naona kale kaidea kako ka kusema ng'ombe.
Unaona nikiwa
Ujaribu kuona vile unakafix.
twende twende, niko tayari.
Ndugu yangu kako na unajua ngoja kidogo. Habari yako mkuu?
Niko salama. How can I help you, young man?
Oimore
Sijuaki kizungu.
nyinga Nick.
Ndugu yangu ongea lugha ya tena. Utafuta kazi. Hata before hata uanze kuomba kazi wewe uanze kusema
Utafanya tu.
sorry sorry sana.
I don't entertain nonsense. What do you want?
Jatelo walimi. Mimi na huyu rafiki wetu tumekutembelea.
Si hata kutembea peke yake. Unajua kwa maisha huko nje imetukonga sana. Tumeona tukuje tutafute kazi, watu ukinipatia yako tu kazi, nikuchungia yako tu keti.
Tumekuomba.
Tafadhali.
Haya. What are your academic qualifications?
Ndugu yangu kizungu sielewi vizuri. Unajua kwa hiyo kizungu? Tuongelee ile kitu tunaelewa, tuongee tu tafadhali.
Unaweza fanya kazi gani?
Naweza fanya nichunge kwa keti. Hata kama sina mwili naweza convince mwizi asikuje kuiba.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbaya.
Mimi naweza pika na nifuge kuku.
Kupika na kuna pika. Ndugu yangu.
Umesema unaweza pika?
Naweza pika.
Kabisa chakula gani?
Omena.
Mtu kulangia ni nini nakujua? Sema kitu kingine tafadhali. Mimi naweza chunga keti. Naweza kuja nifagie hapa. Nimeona huko na ng'ombe naweza kuja nichunge. Ndugu yangu tuliongea hapa.
Tulisema mimi nakuja kuchunga
Tuhurumie ndugu yangu. Huyu ndugu yangu akianza kulita kwako mbaya. Mtozi, si eti ni tunakusumbua. Lakini tuhurumie yako ile maisha tunakaa huko nje ni mbaya sana. Tafadhali.
kama mimi nimeshindwa hata kufanya kazi yoyote.
Tafadhali tuhurumie.
Ndugu yangu akianza kutoa machozi utalia vibaya.
Tafadhali mdosi, nimeomba, naweza fanya kazi yoyote.
Tafadhali tusaidie. Pigako magoti ndugu yangu. Pigako magoti vile tuliongea kupatia kazi. Tafadhali.
Tafadhali mkubwa.
Tupatie yako kazi.
Tuko kwa umeona tuna macho, tumeomba utusaidie. Tafadhali.
Toako machozi, toako ile machozi yako.
Tafadhali kazi yoyote tafadhali mkubwa.
Toako ile machozi yako ndugu yangu.
Tafadhali mkubwa.
Toako ile machozi yako kabisa ndugu yangu.
Nimekaa na njaa siku mingi mkubwa. Nimekaa na njaa siku mingi, naomba hata nichunge hizi ng'ombe zako. Nimekubali nitafanya kazi yoyote.
Nakuaminia ndugu yangu, ongeza kidogo, muongezee machozi kidogo.
Wacha kuongea, wacha mkubwa aongee. Tafadhali mkubwa, nimeomba.
Muongezee machozi kidogo. Unajua kwa ndugu yangu anafanyanga kazi ya kulia napatiwa 20 tunanunua kitu.
Nisaidie, nisaidie.
Tafadhali.
Okay. I want somebody to cook here in my house.
Amesema kitu, umesema kitu. Jaribu kuongea Kiswahili tafadhali.
Asante mkubwa, naweza cook. Naweza cook.
Okay. And for you, Mbai, you said you can be the security of my gate.
Hiyo nasema.
Utakuwa unalindia mlango wangu huko.
Nitachunga hata kama sina mwili lakini nitakonvince mwizi asikuje. Nitajaribu sana.
Mimi nitapika, inaitwaje kwa Kiingereza?
Wewe unajua kupika omena peke yako.
Nitapika omena, kila aina ya omena.
Hawezi pika nyama lakini omena na hata kupikia yako vizuri sana. Omena unajua unapika yako omena. Hata kwa ruhusa na itu wangu anapika omena.
Okay.
Anaweza pika.
On Monday, you start your work.
Man, amesema kitu.
Asante mkubwa.
Sasa unapika yako makoti na sijajua hiyo amesema nini. Juu niambia yako pika nimepike makoti.
Ile siku ingine tutakuja.
Siku gani hiyo? Ndugu yangu mimi kizungu sijui. Unajua ni retebwa.
And make sure you come on Monday, early in the morning. Janet, can you come over?
Asante.
Juma ya tatu.
Tunakuja Jumatatu. Ndugu yangu asante sana. Nilikwambia kukilia vizuri tutapata kazi.
Mungu ametusaidia.
Unaona sasa tumepata kazi.
Hapa ndio mimi nitakuwa. Unaona hizi ng'ombe?
Nilikwambia
Hapa ndio nitakuwa mimi.
wacha ujinga pa. Tena
This
Enda kwa
umeenda kwa ng'ombe.
guy will be in charge of security. That one will be helping you in the kitchen. What do you have to say?
Ndugu yangu sikiza.
It's okay.
Nimekwambia mimi niko kwa kete. Tujichungane na wewe.
Besides, they'll be helping me.
Sitakuja huko kwa gate, nitakuwa napika hapa tu.
At least, I won't be working.
Yako utakuwa unachunga ng'ombe vizuri sana.
Yeah.
Utakuwa unachunga ng'ombe sana.
You know I love you very much. That's why I'm trying to do everything possible to make you happy. Problem is, you don't want to make me happy either.
Please. Not today. Not now. Please. I want to talk about it.
It's okay. But remember, the campaign period is about to begin, so kindly be that woman that I married.
What are
Welcome, Mr. Tom.
Mheshimiwa, you called me.
It was very urgent.
Yes, how are you, sir?
I'm very fine.
You look so sad.
Things are not fine anymore. Things are not good.
What's it? What is it?
Some people are just teaching my brain.
Mheshimiwa, this campaign period is a very tough period. Things are outside there are not good. So we need to work on this.
That's what I've just come to realize. Somebody just tampered with my banners. Have you known that?
I think it is our opponent. Our opponent is working on these things.
And somebody went and tampered with my name.
Have you known who the person?
I think it's Phillips.
Phillips. Now, I have a plan. We need to do something urgently.
Okay.
So let me organize our boys. We work on that. Take it easy.
Thank you very much. You know, I trust you very much.
Yeah.
Let's go to the house. My wife is there. I can give us some tea.
Okay, thank you, sir.
Janet, we need some tea.
Sasa tumechange, unajua tunakula, tutaanza kukula unga ya kisiagi, tuache ya tu.
Ulikuwa umejua kukula vizuri ya utanisaidia kupika.
Kitu sitakula ni omena.
Ngoja, ngoja. Omena mimi.
Utachunga ng'ombe nichunge kete. Tusichumbane.
Sawa.
Ama we, uliange hivyo tena, tukifuta kazi hapo utalia kwingine.
Tunajuanga. Sasa wewe ulikuwa unaniangalia nikilia before tupate saizi umefurahia, umefurahia.
Jaribu practice. Utalia ndugu yangu, lazima ulie. Wacha mchezo. Tukifuta kazi hapo utaenda ulie kwingine tupate ingine. Unaona kuamini yako kulia zako.
Sawa tena.
Please, Grace, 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 najua uko na ndoto ya kuwa model wa Afrika. Grace, najua uko na ndoto ya kuwa model wa Afrika. Jipe moyo Grace, jipe moyo Grace, jipe moyo, oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, oh, jipe moyo.